Watu ambao wanapita mahali pagumu. Kuna watu ambao wanapita mahali ambapo wanahitaji kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo nataka nikutie moyo. Usiogope. Usiogope. Kesi yako imefika mwisho na utauona ushindi mkubwa. Amen. Mstari wa kwanza, Isaya 54 mstari wa kwanza. The book of Prophet Isaiah chapter 54 verse 1 na kuendelea, endelea, endelea. Nimetumia Kimasai kidogo. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba. Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza kukumtia moyo yule ambaye kwenye maisha yake amejiona au ameonekana tasa. Yeye ambaye amejiona au ameonekana ana uwezo wa kuzaa. Yeye ambaye ameonekana yupo katika namna ya kutokuwa na ule uwezo wa kuzaa. Na uzao huu ambao unazungumziwa hapa sio uzao wa ule wa mtu kuzaa mtoto tu. Unaenda mpaka uzao kwenye vitu, kwenye mambo, kwenye hali na kadhalika na kadhalika. Kuna watu ambao kwenye maisha yao wamekuwa tasa, wamekuwa na utasa fulani. Utasa unaweza kuwa katika ndoa, utasa unaweza ukawa katika vitu, utasa unaweza kuwa katika biashara, utasa unaweza kuwa katika eneo lolote. Kwa sababu kuzaa na kuongezeka ni haki yako wewe mwana wa Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 1:26 Mungu alipomuumba mwanadamu alimbarikia akamwambia ukazae na kuongezeka. Lakini kuna watu ambao wameishi katika maisha ya utasa, mambo yao yaongezeki, mambo yao yako pale pale, hakuna hatua inayoongezeka, hakuna kinachozaliwa katika kazi, katika biashara, katika uchumi, katika afya, katika ndoa. Siku ya leo nina neno moja kwako wewe ambaye umekuwa kwenye ile hali ya utasa, upige kelele kwa sababu ni wakati wako wa kuzaa kwa jina la Yesu. Amen. Hii inajumuisha wanawake, wanaume, watoto, vya kila kitu, kwa sababu uzao ambao tunaumaanisha hapa sio ule uzao wa kuingia leba na kuzaa mtoto, ni uzao wa kile ambacho natamani Mungu afanye kwenye maisha yako. Haleluya. Amen. Umeonekana kama tasa kwenye maeneo mbalimbali. Watu wamesema, mbona yule mambo yake yaendi, mbona yule apigi hatua, mbona yule asongi mbele, mbona yule yuko pale pale na anaimba na anaomba, anatoa sadaka, anafanya hivi. Wakati wako wa kuzaa umefika kwa jina la Yesu. Mambo yako yatazaliwa kwa jina la Yesu. Nuru yako itaonekana tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Labda watu wamekuona wewe ni tasa, unafanya ile biashara miaka nenda miaka rudi, hakuna uzao. Uzao utaonekana kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kufufua yale mambo ambayo yamekufa. Ndio maana nimwambia Mungu katika muhula huu, nipe watu wachache ambao watakuwa ushuhuda, ambao watakuwa na jambo la kushuhudia kwamba Mungu alitenda. Amen. Amen. Piga kelele wewe uliyetasa. Walikuona kwamba wewe ni tasa, waliona mbona mambo yako hayaendi, mbona mambo yako hayasogei. Wakati wako wewe ambaye umezaraulika kutukuzwa umefika. Amen. Ulionekana kituko, lakini unaenda kuonekana kivutio kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haijalishi mambo yako yamekuwa tasa kwa miaka mingapi, Mimi idadi ya miaka hainijalishi. Haijalishi wamekudharau kwa miaka mingapi. Sekunde moja tu inaweza kubadilisha maisha. Dakika moja tu. Mungu anachohitaji ni dakika moja ya imani, dakika moja ya imani, dakika moja ya imani, only 1 minute. Haimuhitaji Mungu miaka na miaka na miezi na miezi kubadilisha. Dakika moja tu ya mtu aliyeamini. Dakika moja tu ya mtu aliyeamini. Dakika moja tu inatosha. Amen. Mstari wa pili unaendelea kututia moyo. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Amen. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Haleluya. Mstari wa tatu ambayo ni ahadi, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, watafanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Amen. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini ahadi iliyoko katika mstari wa tatu. Kwa maana utaenea upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa maana wewe utaenea upande wa kushoto, upande wa kulia. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Utaenea upande wa kushoto, upande wa kulia. Ina maana kwamba Mungu atapanua hema yako. Haleluya. Mungu atapanua hatua zako. Haleluya. Kama ulikuwa na hatua moja, atakuongezea hatua nyingine na nyingine na nyingine. Upande wa kulia ataongeza upande wa kushoto. Tatizo ni moja, mwana wa Mungu haamini kwamba Mungu wake ni mkubwa kuliko tatizo. Your God is bigger than any problem. Mungu wako ni mkubwa kuliko tatizo lako. Tatizo lako sio kubwa zaidi ya Mungu. Unapolifanya tatizo lako kuwa kubwa, shetani anachokifanya ni kulizoom lile tatizo. Shida yako ni kapanya kadogo sana. Na leo ujue, leo unielewe, tatizo lako ni dogo kuliko laini ya simu yako. Shida yako ni ndogo kuliko sijui hata nini. Lakini Mungu wako ni mkubwa. Mungu wako ni mkubwa. Unajua wamekupigia wapi walipokueleza kwamba Mungu wako ni mdogo? Na wewe yani unamuona Mungu ni mdogo, au tatizo na leo tujue kwamba Mungu wetu ni mkubwa, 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 ambaye akiliangukia tatizo lako analisaga. Mungu wako sio mkubwa kama, sio, huwezi ukamfananisha na speaker. Okay, chukua mfano huu. Mungu aliyoko ndani yako